اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان مدرسة نتعلم فيها التخلص من الأدران، وجعل فيه ليلة هي خير ليال في الأكوان، وبشر الصائمين هذا الشهر بدخول من أفضل أبواب الجنان، ألا وهو باب الريان. ونصلي ونسلم على سيد ولد عدنان، نبينا وحبيبنا وطبيبنا أفضل إنسان، صلاة تترى وتنزل عليه مدى الأزمان، وعلى آله الطاهرين عن جميع الدنس والأدران، وعلى صحابته الذين قاموا بنشر هذا الدين في كل أوطان، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث عند ملك الديان. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, leo tukiwa tuko katika mahata ya mwisho, kituo cha mwisho cha silsila ya maudhui tuliyoanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika msikiti huu mtukufu, tulianza kueleza vipi utajipanga, tukaeleza hatua gani zitakufanya ufaulu. Leo tumalizia kwa kuelezea suluhisho. Itakuwa ni makosa makubwa sana tueleze matatizo bila kueleza suluhisho. Na kwa maoni yangu nimefikiria nikaona hakuna suluhisho la umma kwa wakati wa huu au kwa wakati huu tunaoishi isipokuwa kitu kimoja: alqiyada, uongozi. Waislamu ulimwenguni idadi yao imefika bilioni 1 na milioni 300. Ni wingi sana sana, alhamdulillah. Naposema kuwa Waislamu wamefika bilioni 1 na milioni 300, au nikisema wamefika bilioni 1.5, bila shaka tunaona idadi ni kubwa sana. Lakini idadi hii haijawa na maana ikiwa bado hatujawa na uongozi. Nikisema nina viongozi 200, bila shaka maneno yangu yatakuwa na uzito sana, kwa sababu tutajua wapi pa kuelekea, kwa sababu tuna watu ambao kwamba watatupeleka ila barril aman. Lakini tukiwa wingi hatuna uongozi. Kuwa na kiongozi mzuri ni kama mfano wa mbuzi 10 lakini waongozwa na simba. Bila shaka Jeshi hili litafaulu kwa sababu kiongozi ni simba. Lakini tukiwa na simba 100 waongozwa na mbuzi, jeshi hili litashindwa kwa sababu limekosa kiongozi. Nafikiri tutafahamiana kwa SULUHISHO la umma kwa wakati huu ni uongozi. Tukitaka kufaulu, tuweze kupiga hatua, tuweze kuongoza ulimwengu kama tulivyokuwa mwanzo, labudda lana an nasna alqaid, lazima tumtengeneze kiongozi. Ndugu zangu, wazee wangu, ni khutba mzito, lakini yataka ujasiri wa kuweza kuchukua hatua. Kiongozi ana mfumo wa kumtengeneza mpaka awe kiongozi, manhaj. Waislamu, Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutengenezea kila kitu. Na hatua ya kwanza kabisa katika hatua ambayo kwamba tutakazo kuzieleza, hatua za kutengeneza kiongozi takriban ni hatua tatu. Leo nataka tusitoke hapa mpaka tutambue au tutoke na taswira kamili vipi kupata kiongozi. Cha kwanza, naqli al-insani min insanin adi ila insan faal, kumtoa mwanadamu katika stage ya mtu wa kawaida umfikishe katika kiwango cha kuwa mwanadamu awe active. Ujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana samaa ad-dunya bimasabih. Ameenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia mwisho, famshu fi manakibiha wakulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Tuko katika mwanadamu ambao kwamba ni active, faal, insan faal, famshu fi manakibiha, tembea, taharak. Mwanadamu anapokuwa amekaa pale pamoja bila kuwa active, yule mwanadamu bado hajawa na kima. Hatua ya pili, naqli al-insan min faal ila qiyadi. Ushakuwa active, sasa tukutoe katika stage ya kuwa wewe umekuwa ni active peke yake, lakini tukupeleke katika stage uwe kiongozi. Hatua ya tatu, kumtoa mwanadamu katika uongozi wa kawaida awe ni kiongozi mwenye sifa za imani, qaid islami, awe Muislamu, si mujarrad kiongozi. Sikuwa kila kiongozi aweza kutupeleka katika njia ya sawa, mpaka awe na sifa za Uislamu, awe na dini ambayo kwamba tunaoiamini sisi. Huyo ndo atakao kuwa kiongozi mwenye kuweza kututoa katika, kutufikisha katika bandari ya salama. Vipi tutamtoa? Hatua ya kwanza tumesema hatua ni tatu. Ya kwanza, naql al-insan min insanin adi ila insan faal. Tutamfikisha vipi mwanadamu awe ni mtu ambaye kwamba ni active badala kuwa yeye alala na kuamka peke yake? Lazima kupatikane kitu kinachoitwa at-tarbia, malezi. Hatua ya kwanza kuweza kumpata mwanadamu ambaye kwamba ni active, lazima tupate at-tarbia. Tarbia ni vitu vitano. Tarbia ambayo kwamba yafaa tumpatie huyu mwanadamu aweze kuwa kiongozi, taghyiri alqanaat. Taghyiri alqanaat ni kumfanya mtu abadilishe vile anavyoamini. Aqida, lazima awe na aqida mzuri, abadilishe zile fikra potofu alokuwa nazo, awe na fikra ambayo kwamba ni salimu, awe na akhlaq, awe na mabadi. Ni mtu ambaye kwamba ana tabia alizozizoea ambazo kwamba si mzuri, lazima azibadilishe, aweke tabia zilizokuwa mzuri. Tumuhat, Tumuhat ni ambition. Lazima awe ni mtu ambaye atamani kufika pahali bora zaidi kuliko pale pahali alipo. Ikiwa wewe huna tumuhat, huna ambition, wewe bado hujawa ni mwanadamu ambaye watarajiwa kufaulu katika hii dunia. Ikiwa wewe umezoea kila siku upewe badala wewe kutoa, bado hujawa na fikra, bado hujaamua kubadilika. Wanazuoni wa kimagharibi na wa kimashariki wasema hivi kwa ad-daraja au a'la darajati saada lilinsan ta'ti min al-ata la min al-akhdh. Mwanadamu furaha zaidi yamfikia katika moyo wake pale anapotoa kuliko pale anapopokea. Ikiwa wewe wasikia raha ukiwa Ramadhani wapewa wewe zaka kila siku, basi yule anayekupatia wallahi asikia raha zaidi kushinda wewe unaposikia. Taghyir al-ihtimamat, nukta pili, kubadilisha yale ambayo kwamba yanakushughulisha. Consideration. Lazima uwe na mambo ambayo kwamba yatakayokushughulisha yawe ni mambo yenye mwelekeo. Tujiulize, kijana wa kiume ambaye kwamba yuko nyumbani kwa sasa hivi, yeye kitu ambacho kwamba kinachomshughulisha ni nini? Je, ashughulishwa na nini katika ulimwengu wake anapoishi huyu kijana ambaye kwamba tumlea katika jamii yetu? Kitu gani ambacho kwamba chamshughulisha zaidi? Je, ashughulishwa na television, vipindi, internet, boli? Hivi vitu ambavyo kwamba vinavyomshughulisha ndivyo vitakavyokutengeneza kiongozi. Ikiwa vitu vinavyomshughulisha ni vya maana, basi tutaraji tutapata kiongozi mwenye maana. Ikiwa vitu vinavyomshughulisha ni vitu havina maana, basi ni tabu kuweza kupata kiongozi. Utafiti wasema kwa vijana wengi katika jamii yetu, takriban 80% wamaliza masaa 4 ukitumia internet. 80% katika vijana watumia kwa 80% ya vijana wetu watumia internet kwa masaa 4 kila siku. Na jambo ambalo kwamba wanalolifanya zaidi katika internet ni kuchati na upuzi, mambo ambayo kwamba hayana umuhimu katika maisha yao, mambo ambayo kwamba hayawezi kuwaongezea chochote katika dunia yao wala akhira yao. Nukta tatu ambayo kwamba itaweza kutufanya sisi tumpate huyo mtu ambaye kwamba ni faal, taghyir almaharat, kubadilisha skills. Kubadilisha skills kivipi? Wingi katika sisi jambo wanalolifanya wao kwa sasa hivi, ima walifanya tu kwa sababu hawana budi nalo wafanya, au walazimishwa, lakini hawafanyi jambo raghbatan anhum, yani wenyewe wapenda kufanya. Utapata pengine madrasa wanafunzi 50% wamekuja madrasa kusoma, si kwa wao watakusoma, ni kwa sababu tu wazazi wao wameambia nendani mkasome. Vijana wanaoingia ma university asilimia zaidi ya 50 waingia pale kwa sababu wameambiwa tu waingie university wasome, lakini kile wanachokisoma hakuna raghba. Wafanya kwa sababu tumelazimishwa tufanye. Natija yake kutakosekana ubunifu katika vijana wetu. Natija yake tutakosa uongozi katika vijana wetu. Natija yake tutakosa watu ambao kwamba watakao kuleta mabadiliko katika hii jamii yetu. Kitu kingine ambacho kwamba lazima tukibadilishe, alqudwat. Nini maana alqudwa? Qudwa ni kilelezo.
Asilimia kubwa ya vijana wetu kudwa wanazoweka matoni mwao, mwingine ataka kuwa mtazaji mpira, basi model wake ni kama ni Cristiano au ni Messi na mfano wake. Vijana wetu wa kike pengine ikiwa ni wanamuziki wapenda kina Diamond au Zari au na ndo mwanamke ambaye kwamba faa atizamwe kama mfano badala ya kutegua nani ambaye afaa kuwa kudwa katika maisha yake. Haya ni mazungumzo tunazungumza, lakini wallahi ni ya kuliza, si ya kufurahisha. Lakini ni jamii ambayo kwamba lazima tuyataje yaliyomo, tuweze kujua wapi panapovuja, tuweze kufanya nini, tuweze kuziba. Leo nishawahi kuuliza pahali palipokuwa na Waislamu wote ni Waislamu, nikauliza kwa mfano, tukauliza Muhammad al-Fatih, mfano nauliza Muhammad al-Fatih, pengine Waislamu hawapungui 500 vijana, man huwa Muhammad al-Fatih? La kusikitisha utapata ni asilimia ndogo sana wanaomfahamu nani Muhammad al-Fatih. Ikiwa tumefika kiwango hichi, watu ambao wafaa kuwa ni kudwa kwetu sisi na hatuwajui, basi ndiyo kipingamizi kikubwa cha kupata viongozi katika jamii yetu. Lazima tuwafundishe vijana wetu visa vya watu walotangulia, walofaulu katika maisha yao, waloongoza katika jamii ya Kiislamu, ndio tutaweza kupata viongozi. Nafikiri tushafahamu kuwa vipi tutamtoa kijana mtu katika mtu wa kawaida awe atakuwa ni active. Sasa hivi tunataka tumtoe mtu active aweze kuwa ni kiadi, aweze kuwa ni kiongozi. Hatua ya pili tunataka tumtoe huyu ambaye kwamba tushamweka katika kiwango cha kuwa yeye amekuwa active, ni kijana ambaye kwamba ako tayari kutaharak, hakulala, hasinzii katika madarasa. Tumfikishe katika kiwango ambacho kwamba sasa hivi tunataka awe ni kiongozi. Hatua ya kwanza, lazima vijana wetu au huyo kijana awe na ambition, tumuh. Tumuh ni matamanio, kitu gani ambacho kwamba yeye ataka akifanye katika haya maisha yake. Lazima uwe na jambo ambalo kwamba umeliweka machoni mwako kila siku ukiamka asubuhi, mimi nataka nifikie hapa. Nimemtaja Muhammad al-Fatih ni kama mfano. Muhammad al-Fatih mlezi wake akiitwa Shamsuddin. Muhammad al-Fatih ndiye aloifungua Konstantinia, Uturuki ya sasa. Muhammad al-Fatih huyo alokuwa akimlea bwana Shamsuddin, ilikuwa kila siku akiwa na miaka 7, umri wa miaka 7, amtukua, ampandisha farasi, amtia mpaka ndani ya bahari. Yule farasi atembea mpaka mwisho, yule farasi ashindwa kutembea. Akishindwa amwambia, sisi bado, mimi nataka wewe uende ukaifungue Konstantinia. Miaka 7. Kijana afundishwa nini lengo lake la kuishi hapa duniani. Muhammad al-Fatih ikawa yeye mwisho wake ni kufaulu, akaweza kuifungua Konstantinia ambayo kwamba aloibashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Salahuddin al-Ayyubi, watoto siku moja wakimuita waambia njoo tucheze pamoja, machezo ya watoto, waambia mimi siwezi kucheza kwa sababu nataka nifungue au ni iftahi Quds, nataka nirudishe Quds kwa Waislamu. Ni mdogo, umri wa machezo, lakini ashaweka ambition yake, tumuh yake ni kitu gani? Tena hizi tumuh au matamaniwa Si bid'a, pengine labda mwingine aweza kudhania haya mambo ni bid'a. Sasa watoto wa masahaba walikuwa na tumuh. Siku moja Mus'ab bin Zubair na Abdullah bin Zubair na Urwa na Abdul Malik bin Marwan walikaa chini, wote watoto wa masahaba, kila mmoja akamwambia mwenzake, hebu tufikirie, tamani kitu gani unachotaka ukifanye katika hii dunia. Wa kwanza akasema, Mus'ab bin Zubair akasema, natamani niwe kiongozi wa Iraq. Abdullah bin Zubair akasema, watakuongoza Iraq peke yake, mimi nataka niongoze Hijaz, yani Maka na Madina na Iraq. Abdul Malik bin Marwan akasema, nyinyi vipi, mbona tumuhi zenu, mbona matamanio yenu madogo sana, mimi nataka niongoze ulimwengu mzima. Wa mwisho Urwa bin Zubair akamwambia, nyinyi mbona fikra zenu za dunia, mimi nataka niingie peponi. Umeona vipi watoto wa masahaba walivyokuwa na ambition, walivyokuwa na tumuh, walivyokuwa wakitamani kila siku wakiishi, hawaishi tu bali waishi kwa kuna tunataka tufikie kiwango fulani. Je, wewe jiulize, mimi na wewe, tumuhi yako ni gani? Umetamani uwe mtu gani? Ushawahi kaa chini siku moja ukafikiria mimi nataka ni mtu gani? Wewe wasoma katika chuo hichi kikubwa, je, ushawaza kwa wewe wataka uwe kama alivyokuwa Imam Shafi'i? Ushawahi? Ulisema tu mimi nataka niwe kama Imam Shafi'i, mimi nataka niwe kama Imam Nawawi. Ushawahi kuwaza? Hatua ya kwanza ya kufaulu katika masomo yako ni lazima uwe na tumuh. Hatua ya kwanza uweze kufaulu katika kazi zako ni lazima uwe na tumuh. Hatua ya kwanza uweze kufaulu katika maisha yako ni lazima uwe na tumuh. Ukiwa ni mfanyibiashara lazima uwe na tumuh. Tumuh haiwi tu hivi hivi, kuna hatua kadha wa kadha mpaka uweze kuifikia ile tumuh ambayo kwamba waitaka au matamaniwa ambayo wataka uyafikie. Lazima mwanzo uhadid wataka nini. Yule ambaye kwamba ataka kuwa kila kitu, falan yakuna ayya shay. Idha aradta an takuna kulla shay falan takuna ayya shay. Ukiwa wewe wataka uwe ni kila kitu, wewe wataka uwe mwalimu, wewe wataka uwe ni khatibu, wewe wataka uwe daktari, wewe wataka uwe mfanyibiashara, wewe wataka kila kitu, basi huwezi kufaulu. Lazima uwe na target. Mimi nataka kuwa mtu gani? Upange kuwa mimi nataka niwe mwalimu, basi fanya bidii katika kile ambacho kwamba ulichokusudia. Wewe nataka mimi nataka niwe mfanyibiashara, fanya bidii katika ile biashara ambayo kwamba unataka kuifanya. Wewe unataka uwe pilot, fanya bidii mpaka ufikie uweze kuwa pilot. Kuna bwana mmoja katika kufeli kupanga kutegua unachotaka, alikwenda akasomea akamaliza umri wake kutengeneza tepu. Alipomaliza kujifundisha kutengeneza tepu, akirudi huku ikawa sasa kumbe watu hawatumii tena tepu za kawaida, siku hizi watumia memory stick. Amefanya bidii, amesoma, amekwenda mbio, lakini ilikuwa hakupanga kitu ambacho kwamba chaweza kutekelezeka, chaweza kuleta manufaa. Kuna vilma vitatu au kuna harufu tatu ni muhimu sana ukiwa wewe utakutegua jambo lolote. Rifq, ra, mwanzo uwe na raghba, kile kitu unachokifanya wewe ukipenda ama ukipende. Wewe wasoma, umekuja hapa, umeacha mji wako, umekuja paka Salihina, wasoma kwa ajili wapenda ama wasoma wajilazimisha? Lazima usome kwa ajili ya mapenzi. Fa, lazima Iwe kuna fursa ambayo kwamba ukimaliza kusoma chochote unachokisoma utaweza kukitekeleza kile unachokisoma. Muhimu sana. Kile unachokisoma hakikisha kuwa ukimaliza utaweza kukitumia, utaweza kuwafidisha na wengine. Ikiwa ni elimu ambayo kwamba haimfaidishi mtu yoyote, usisome. Kitu cha tatu ni al-qudra. Je, wewe unao uwezo huo? Sio kila unachokisoma wakiweza. Ukiwa wewe wataka uwe ni kiongozi, lazima uweze kuathiri wengine. Huwezi ukawa ni kiongozi ikawa mtu akikuona haathiriki na wewe. Kuathirika kwa kila aina. Ikiwa wewe wataka kuwa khatibu, mzungumzaji au shekhe ambaye kwamba simama kwenye mimbar, lazima ujifundishe kuzungumza. Huwezi tu ukawa ni kiongozi ambaye kwamba utaweza kufahamika meseji yako ukiwa hujajifundisha kule kuzungumza. Ukienda nchi zilizoendelea utapata kulia, college kamili, watu wasoma zaidi ya miezi 6 kujifundisha kuzungumza. Huwezi ukawa ni kiongozi ukaweza kuathiri watu na hujui utaathiri watu vipi. Lazima uwafahamu watu, ujue kila mtu ana kipaji chake tofauti na mwingine. Ukiniuliza, je, huu uongozi ni maumbile ama ni kujifundisha? Nitakwambia uongozi takriban ziko sampuli tatu. Mwanzo kuna viongozi ambao kwamba wakizaliwa wao wamezaliwa ni viongozi. Kama mfano mzuri Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib amezaliwa yeye akiwa ni kiongozi. Mwenyezi Mungu ashampatia kipaji cha uongozi. Na wako watu katika jamii zetu wao Mwenyezi Mungu amewajalia wao ni viongozi. Kuna watu kama Amr bin al-As aliongoza nchi ya Masr, akaweza kufaulu kiasi kikubwa sana katika uongozi wake. Na Saidna Uthman alifeli au aliteleza alipomuondosha Amr bin al-As katika mji wa Misri. Ni mfano mzuri kwa viongozi ambao kwamba walikuwa kimaumbile ni viongozi. Na kuna watu wengine ni masahaba na ni watu wakubwa sana, lakini walikuwa si viongozi. Mfano Abu Dharr. Abu Dharr alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, walini ya Rasulullah, nifanye na mimi kiongozi, nataka niwe nipatie sehemu na mimi niende nikawa niwe ni kiongozi. Akamwambia, ya Abu Dharr, innaka mru'un dha'ifun la tuwallina ala ithnain, huwezi kuwa kiongozi hata juu ya watu wawili. Watu wengine ni weak, hawezi kumuongoza mtu yoyote, ni maumbile yao, hawawezi kuwa viongozi. Abu Dharr si kuwa ni mtu alikuwa ni dhaifu, alikuwa ni mtu hana maana. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ma adhalta al-khadra wala aqalta al-ghabra asdaq lahja min Abi Dharr. Hakuna mtu mkweli katika mtu alofunikwa na mbingu wala aliyoko juu ya ardhi kama Abu Dharr. Naam, Abu Dharr alikuwa ni mtu mkubwa sana, lakini alikuwa si kiongozi. Sifa ya uongozi Mwenyezi Mungu alikuwa hakumjalia. Na kuna watu wamezaliwa wana weakness nyingi, wana udhaifu mwingi, lakini kila wanaposoma, kila wanapojifundisha, basi watoka katika daraja waingia katika daraja ya uongozi. Wapata uongozi wao kwa kusoma na bidii. Hizi ndio aina tatu za uongozi. Ukiwa wewe wataka ufaulu ufikie katika uongozi, hatua ya nne, atawazunu baina ruh wal atifa wal jasad. Lazima uwe na vipimo. Lazima uwe ni mtu mwenye kipimo upande wa kiroho na upande wa kimwili. Kuna watu wataka kuwa viongozi wamesahau familia zao. Pengine mtu ana mke na watoto, lakini yeye ataka kiongozi, atakuwa khatibu, atakuwa mwanachuoni, akakimbia kwenda kusoma akasahau familia yake. Sio sawa. Lazima kila kitu kiweke balance. Usisahau majukumu ambayo kwamba ni wajibu.
Wewe ni mwanafunzi umekuja kwa ajili ya kusoma, sio kwa wewe ataka ufikie kiwango fulani usahau mitihani ya madrasa, kwa sababu mimi nimeshughulishwa na masomo mengine ambayo kwamba najiona nataka nifikie malengo yangu fulani. La, kila kitu lazima ubalance. Kila kitu lazima ukipime, kila kitu ukipe haki yake. Sio kwa wewe utajishughulisha na ibada na ibada ukasahau mambo ambayo kwamba jukumu lako nyumbani, ukajishughulisha na da'wa ukasahau majukumu ya watoto wako. La, kila kitu lazima kiwe kitakuwa na vipimo. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, siku moja alimuona barobaro atembea huku kichwa chake amekiinamisha chini. Akamwambia, wafanya nini? Mbona uenda hivyo? Akamwambia, usifanye hivyo. Dini, akampiga kichwa chake, akamwambia, dini haikuja kukufanya wewe uwe hivyo, uiname chini. Dini, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Almu'minu alqawiyyu khairun wa habbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Sio kwa wewe ukiwa Muislamu wa kikweli basi uwe mnyonge, la. Au wewe huwezi hata kusoma, hata ukipigiwa salamu alaikum shida kuitikia ile salamu kwa kuona haya na la. Nukta muhimu sana katika nukta za kumpata kiongozi, atahakum. Ukiwa wewe unataka kuwa kiongozi lazima ujicontrol, uwe na control ya nafsi yako, uweze kujiziwia. Huwezi kuwa kiongozi kwa wewe wafanya hasira ovyo ovyo. Vipi utakuwa kiongozi wewe? Vipi utaweza kuwaongoza watu katika njia sawa ikiwa anayekukosea umpiga vita? Mtume aliambia vipi na Mwenyezi Mungu? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu. Huwezi kuwa kiongozi ukiwa wewe huwezi kujiziwia nafsi yako, huwezi kujiziwia na shahwa, huwezi kuwa kiongozi. Huwezi kujiziwia na ghadhabu, huwezi kuwa kiongozi. Sio kwa wewe umepata daraja, umepata cheo, basi kile kinachokutokea katika kichwa chako unakifanya tu. La, lazima ujicontrol, ujue wapi panapofaa kufanywa hichi na wapi hapafai kufanywa hichi. Hizo ndo sifa za mtu ambaye kwamba afaa kuwa kiongozi. Baada ya kumaliza hatua hizi, vipi tutapata kiongozi ambaye kwamba ni Muislamu alovaa, alojengeka kiimani? Saidna Umar atuambia kwa hadhihi al-umma a'azzahu Allah bil-Islam famahma ibtaghat al-'izza fi ghairi adhallaha Allah. Umma huu, nguvu zote tunazipata katika hii dunia sisi kama Waislamu ni kwa sababu ya dini yetu. Lao tutataka nguvu kwa kupitia mambo mengine ambayo kwamba hayaendi sambamba na dini yetu, basi tutadhalilika. Ndio hali tunaoishi sasa. Kiongozi awe yeye ategemea kuwa ataongoza watu na ilhali kuwa hamfuati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi atakunyang'anya, kiongozi ataka kufanya uharibifu, kisha yeye ataka kujiita ni kiongozi wa Waislamu. Kiongozi taasub imemjaa katika kifua chake, hana isipokuwa lile ambalo kwamba analiona yeye peke yake, kauli yake ndo atakaisikizwe na watu wote. Hakuna rai na rai al-akhar, hakuna mimi naweza kupata au naweza kukosa, kama alivyokuwa Saidna Imam Shafi asema rai sawabun wa yahtamilu al-khata wa rai ghairi khata'un wa yahtamilu as-sawab. Leo yasikitisha, Waislamu wameshindwa kujikontroli katika hata nchi hii yetu ya Kenya, katika masala ya mwezi peke yake tumekosa kukubali kwa sisi tuna kiongozi. Ni udhaifu mkubwa sana. Ukiona misikiti yetu inavyopelekwa haipeleki sawa sawa, hakuna viongozi, ndio sababu kubwa ya jamii yetu isiende mbele. Tutakapokuwa na imam ambaye kwamba ana sifa za uongozi, aheshimu watu wote, ana hikma, ndipo tutapata jamii yenye maendeleo.
Tukipata baba katika nyumba ajua kukaa na mkewe na watoto wake na kutukua majukumu yake, ndipo tutakapokupata jamii yenye maendeleo. Na tukikosa uongozi mzuri ndani ya majumba yetu, hatuwezi kupata uongozi mzuri katika jamii yetu. Tukikosa uongozi mzuri katika msikiti, hatuwezi kupata uongozi mzuri katika jamii yetu. Tukikosa uongozi mzuri katika mtaa wetu, miji yetu, hatuwezi kuongoza ulimwengu. Lazima mwanzo tupate viongozi toka mashinani mpaka juu. Uongozi lazima tufahamu kwa sisi Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa kwa dini yetu ni dini yenye msingi mkubwa sana. Hakuna, si mtu rahisi aweza kumtoa Muislamu katika manhaji yake ya Uislamu, si rahisi. Siku moja kijana mmoja alikuwa maskini amepotea. Alipokuwa amepotea, ikawa yeye ni mlevi, yuwalala kwenye baa na kuamka, yani wakati wake wote watumia akiwa katika kunywa pombe. Siku moja alikosana na mtu katika baa. Yule mtu akamwambia, wewe wasema urongo na jina lako waitwa Muhammad. Ndani ya baa akamwambia, usinitajie jina hilo, wanitajie Muhammad ndani ya baa. Yaani kumaanisha kuwa asema kuanzia siku hiyo nilirudi katika usawa, kwa sababu nilihisi kwa mimi jina langu naitwa Muhammad na jina la Muhammad halifai kuwa ndani ya baa. Kumaanisha kuwa katika umma bado watu wahitajiwa kukumbushwa peke yake, si kwa umma umekufa kabisa. Umma wahitajiwa kukumbushwa. Wengine walikwenda katika nchi ya Kiislamu wataka kuwatia katika ukafiri, katika unasara, wakawekea video ya kumuonesha Yesu. Yesu huyu ni Yesu, na katika uso wake watoka nuru. Sasa wale Waislamu, huyu atoka uso wake wang'ara hivi. Pale pale mmoja akasema Allahumma salli ala Muhammad. Yani ikamjia fikra kwa huyu ni Mtume Muhammad vile vile alikuwa akifanya nini? Alikuwa aking'ara. Hawa wamemuonesha yale ili apate kuwa Uislamu, yeye yale amemkumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu, kumaanisha al-umma ma zalat bi khair, umma bado uko katika khairi. Wataka mtu tu mwenye kuwakumbusha na kuweza kuwainua katika usingizi, lakini umma bado imani iko. Ndugu zangu na wazee wangu, lazima kitu cha kwanza ambayo kwamba yafaa tumtie huyu ambaye kwamba ni kiongozi wetu awe na akida. Akida ndio kila kitu. Awe atamjua Mola wake. Yoyote anayemjua Mola wake hawezi kumdhulumu mtu. Kiongozi akiwa atamjua Mola wake, ajue kwa kuna hisabu, hawezi kufanya makosa. Tusingeona corruption ambayo kwamba ziko kila pahali, ingekuwa viongozi wetu wamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangejua kwa Mwenyezi Mungu kila hatua wanaoifanya au kila jambo wanalolifanya kuna raqibun na atid, wawaandikia makosa na waandikia na thawabu au na mazuri wanaoyafanya. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Lau wangekuwa viongozi wetu wamemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangejua kwa kesho kiyama kuna vitabu ambacho kwamba hakitoacha dogo na kubwa. Sitaogopa maedita, tuogopa maedita kwa kuwa wao watasoma, watajua wapi tumekosea, wapi tumekula pesa. Kila county sasa hivi wawaogopa maedita kwa sababu wale ni watu ambao kwamba wagundua zile corruption zinazofanywa. Basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa wa maedita wote. Wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini umuasi? Lazima kiongozi anaidai kwa yeye ampenda Mwenyezi Mungu aoneshe kwa vitendo. Tasil ilaha wa anta taz'amu hubbahu hadha la umri fil qiyasi shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau ungekuwa wewe kweli ni mkweli wamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuyafanya unayofanya.
Hatua ya pili ya kiongozi ambaye kwamba ni wa Kiislamu, lazima awe na ittiba. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Na hakuna anayefaa kufuata zaidi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Siku moja Abdullah bin Umar alikuwa katika msikiti akizungumza akisema la tamna'u, akiwatolea watu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakataze wanawake kwenda msikitini. Mtoto wake akawa na rai tofauti, akiitwa Salim bin Abdullah bin Umar, akamwambia wallahi la namna'uhunna la yattakhidhnahu daghla, tutawakataza kwenda msikitini kwa sababu hawa wanawake bwana wamekuwa wafanya hichi kipengele msikitini, kisha baadaye huenda wakifanya mambo yao. Hizi ni fikra. Mtu utamsikia mkataza binti yake kuvaa ninja kwa sababu mtu akivaa ninja huenda kufanya mambo ya makosa. La, basi tutawakataza na watu kwenda haji kwa sababu wengine wakaenda haji huenda kuiba. La, ule mtoto wako ambaye kwamba wamvalisha ninja, ukimvalisha ninja aenda akafanya mambo makosa kwa sababu wewe nyumbani hukumjenga, hukumfundisha. Kwa sababu gani wewe wavaa ninja? Kabla hajavaa ninja umeuvalisha ninja moyo wake kabla hujavaa uso wake. Abdullah bin Umar alipomsikia mtoto wake Salim asema hivyo kuwa la, tutaruhusu wanawake waswali msikitini kwa sababu wanawake wafanya mambo yao, akamwambia mimi nakwambia Mtume amesema, wewe unaambia Mtume madamu ashasema ashasema. Jambo lolote Mtume akisha kusema tufanye hivi lazima tufanye. Anasema kuwa hakuzungumza na mtoto wake mpaka amekufa kwa sababu tu alitoa fikra na mawazo kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Nukta ambayo kwamba itatupatia kiongozi mwenye dini, kiongozi wa Kiislamu ni atazkia, au kwa lugha nyingine atasawuf. Lazima kiongozi wetu awe atakuwa na akhlaq. At-tasawuf huwa al-akhlaq. Man zadaka fi al-akhlaqi faqad zadaka fi at-tasawuf. Yoyote mwenye kushinda katika tabia basi yeye ndo sufi wa kisawasawa. Sufi wa kisawasawa si kuvuta tasbihi kubwa na nyingi na adhkari. La, la, sufi wa kisawasawa ni mwenye tabia njema. Mtume SAW sallam atuambia aqrabukum manzila yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqa. Alokuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama, atakayekuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba mwenye tabia njema. Hii ndio shahada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Afahamu kiongozi wa Kiislamu lazima ajue maana al-istikhlaf. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nini jukumu la kama kiongozi? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haya yote ndio mambo ambayo yatakayoweza kumfanya kiongozi wetu awe ni kiongozi mwenye dini, mwenye kufahamu jukumu lake. Naona wakati vile vile umetuata, lakini nataraji tumetoka leo na hatua gani ambazo kwamba zitatufikia sisi. Mwanzo tumpate, kwa ufupi, mwanzo tumpate mwanadamu ambaye kwamba si mwanadamu bwege bwege, bali ni active. Pili, baada ya kuwa active awe ni kiongozi. Tatu, baada ya kuwa kiongozi awe kiongozi wa Kiislamu. Hizi ndizo hatua ambazo kwamba tulibahatika kuzieleza leo, na haya yote ukiyakusanya ndio suluhisho la umma wa Kiislamu. Kwa sasa hivi Waislamu wahitajia kiongozi. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la kheri. Haya tuliyozungumza yawe ni yenye kutekelezwa, yaliokuwa mazuri inshallah tuyashike, na yaliokuwa mabaya tujiepushe nayo. Mwenyezi Mungu atupambe na kila sifa njema, atuepushe na kila sifa mbaya. Ikiwa kuna makosa kuanzia mwanzo nilipoanza hotuba zangu, basi ni udhaifu wangu, ni kwa sababu mimi ni mwanadamu na ni dhaifu, na ikiwa nimepata katika mazungumzo yangu, basi si kwa uwezo wangu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutanabahishe, Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba, Mwenyezi Mungu awape nguvu wenye usimamizi wa Markaz Swalihin, Wazidi kuwa na moyo kama huu, waweze kushirikisha watu, waweze kuunganisha watu, waweze kutupeleka mbele katika dini yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie sote hapa tulioko hapa, kama tulivyokaa katika msikiti huu, ya Rab, tuweko katika ala sururi mutaqabilin, katika pepo, tukitizamana katika vitanda vya peponi. Mwenyezi Mungu atujalie yote mazuri tuliyozungumza hapa yawe katika mizan hasanatina, katika mizani ya mema yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu yetu, atutatulie matatizo yetu, atupe mazuri ya duniani na kesho akhira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.